Kushukuru. Nguvu iliyopo katika kushukuru. Na kimsingi shukurani ni kuonyesha jinsi gani Mungu amekutendea, lakini pia ni kuonyesha jinsi gani umeridhika na ulichotendewa. Unapomshukuru Mungu unaonyesha kiwango cha moyo wako, lakini unaonyesha kiwango cha namna gani ambavyo Bwana amekutendea kwenye maisha yako, lakini pia unaonyesha kiwango gani moyo wako umeridhika na ulichotendewa na Mungu. Ni kuonyesha kiwango cha neema, kiwango cha fadhili za Mungu kwenye maisha ya kwako mwenyewe. Ndio maana Jumapili iliyopita tulisema kwamba tutahitimisha maombi haya na sadaka ya kumshukuru Mungu. Sasa tutaona kidogo kwa nini kushukuru kunahitaji nguvu ya sadaka. Sura ya 15 mstari wa 32 hadi 36, mtu mmoja tusomee pale.
Mathayo sura ya 15. Wanafunzi wake akasema, nawahurumia mkutano, kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula. Tena kuwaaga wakifunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani, hata kushibisha mkutano mkuu namna hii? Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema 7, na visamaki vichache. Akawaagiza mkutano waketi chini. Akaitwaa ile mikate 7 na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake. Nao wanafunzi wake wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba. Wakayaokota masazo ya vipande vya mikate makanda 7 yamejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume 4,000, bila wanawake na watoto. Akawaaga makutano, akapanda chomboni, akaenda pande za Magadani.
Lazima tujiulize maswali. Moja, kwa nini Yesu aliwahurumia makutano? Maandiko yanatuambia ilikuwa siku tatu wameketi wanamsikiliza Yesu, na haijalishi walikuwa wanaamini au hawaamini, lakini wameketi chini siku tatu, siku na mchana, wanamsikiliza Yesu akiwafundisha habari za ufalme wa mbingu. Siku ya tatu Yesu alipowatazama kwa ile namna ambayo walikuwa wamejitoa kwa moyo wa dhati, aliwahurumia. Alipowahurumia Yesu akamwambia wanafunzi, waketisheni, kwa sababu nawaonea huruma, wana siku tatu wameketi hapa wakinisikiliza, wana njaa. Najaribu kupiga hiyo picha namna ambavyo watu hawa walikuwa wamejitoa, hawawazi kwa habari ya kula, wanawaza kwa habari ya kupokea mafundisho sahihi yenye neema, wapate uelewa, wapate ujuzi wa kumuishia Mungu. Maana pasipo kujifunza maneno ya Mungu huwezi kumjua Mungu na kumwelewa. Kwa hiyo wameketi kwa umakini wanamsikiliza.
Sasa unajaribu kupima maisha yako mwenyewe, unaishi maisha ya namna gani yanayoweza kumshawishi Yesu akuhurumie? Maana akikuhurumia Yesu atatenda muujiza kwako. Akikuhurumia Yesu atafanya jambo lisilokuwa linawezekana kwako liwezekane. Akikuhurumia Yesu atafanya jambo ambalo lilishindikana kwako. Lakini ni namna gani unaishi maisha yako ya kila siku yenye uwezo wa kumshawishi moyo wake ukuelekee wewe na ukuhurumie? Kwa sababu Yesu hata kuhurumia kwa sababu unapita kwenye majaribu, atakuhurumia kwa sababu ya njia na maisha yako na vile unavyomwamini, unavyomkubali, unavyotembea. Hata kuhurumia kwa sababu umezungukwa na maadui. Atakuhurumia kwa sababu ya kufuata na kutii kanuni za maelekezo yake. Ndio maana hata tukiomba kiasi gani, kama maisha yetu si matakatifu ya kumwelekea Mungu katika njia zake, hatuwezi kupata matokeo sahihi. Hatuwezi kupata matokeo sahihi. Tutang'ang'ana, tutahangaika, lakini kuyapata matokeo sahihi yenye neema ya kuleta mabadiliko ya maisha yetu itakuwa ni changamoto tena nyingine. Lakini Yesu aliwahurumia makutano. Hawa watu walikuwa maelfu ya watu. Ndio maana nasema walikula na kushiba wanaume wapata 4,000. Wanawake na watoto hawajahesabiwa. Lakini miongoni mwa maelfu ya watu waliokuwepo walihesabiwa wanaume tu wakapatikana 4,000. Walikula samaki 7 na vipande vya mikate vichache. Alichokifanya Yesu ni nini baada ya kuwahurumia? Anawaambia watu wamekaa pamoja nami. Namna gani maisha yako yanakaa pamoja na Kristo? Namna gani unajiungamanisha na Yesu na kutembea pamoja naye? Anasema wala hawana kitu cha kula. Tena kuwaaga wakifunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Angalia hayo mazingira. Yesu anasema kuagana nao sipendi katika hali hii. Leo ni siku ya tatu wamefunga. Sasa kuagana nao wakienda katika hali hii sipendi, ili wasije wakazimia njiani, lazima wapate kitu kidogo, wale wapate nguvu za miili yao. Sasa wanafunzi wakalalamika. Wanafunzi wakalalamika. Nataka uone hayo mazingira ya hawa watu waliokuwa wameketi kumsikiliza Yesu. Unajua hawa, si amesema mataifa makutano, maana makutano ni watu ambao wao walikuwa wakikusanyika kumsikiliza, haijalishi wanamwamini au hawamwamini, lakini wanasikiliza kile anachokisema. Kama kikiwaingia, kikiwafaa, kinabadilisha maisha yao. Sasa wanafunzi wake wako pale, wafuasi wake, na wengine hao maelfu walikuwa wakimfuata tu, waone miujiza, waone ishara, waone maajabu, lakini hakusikia nini anachokisema kutoka mbinguni kina ukweli au hakina ukweli. Wanafunzi wakamwambia, Bwana mkubwa, tupate wapi sasa hapa nyikani? Hamna kitu. Tutapata wapi mikate mingi hapa porini?
Itakayoweza kuwashibisha hawa watu, mkutano mkubwa namna hii? Yesu akauliza tu swali kirahisi, mna mikate mingapi? Wakasema 7 na visamaki vichache. Yesu akasema sawa. Moyoni Yesu anajua linaweza kutokea jambo hata kama hapakuwepo na hiyo mikate na hivyo visamaki, bado linaweza likatokea jambo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yaani usiangalie hali ulionayo. Unajua shida inayotufanya hatutokei ng'ambo ya pili ni kwa sababu tunajiangalia wenyewe, tunajiangalia mazingira na hali tulizonazo na kuzipa nafasi kubwa hali tulizo nazo na mazingira tulionayo kuliko Yesu. Shida tulizo nazo tunazipa uzito mkubwa kuliko ukubwa alio nao nani? Yesu. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana tunashindwa, kwa sababu tunazipa changamoto zetu nafasi kubwa kama zina nguvu na uwezo wa kutuangamiza kuliko uwezo alio nao Yesu wa kuweza kutusaidia. Yesu anawaambia haina shida, hiyo mikate 7 na hivyo visamaki vichache, waketisheni mkutano. Ketisheni mkutano. Yesu anaweza kufanya jambo kwako katika mazingira yoyote, yenye kitu na yasiyokuwa na kitu. Maandiko yanatuambia mstari wa 36, akaitwaa ile mikate 7 na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, na wanafunzi wakawapa mkutano. Wakala wote wakashiba. Kwa mikate mingapi? Na visamaki vichache. Yesu akainua akamshukuru Mungu. Katika kushukuru kuna nguvu inayosababisha kuzidishiwa mema kwenye maisha ya mtu. Na kulalamika kuna sababisha nguvu ya kukataliwa na kupunguziwa mema katika maisha ya mtu. Kwa hivyo Yesu alichukua tu mikate 7 na vipande akamshukuru Mungu. Baada ya kushukuru, Bwana bariki na utakase watu hawa wapate kula na kushiba, wapate nguvu za kurudi makwao. Amina. Chukueni wagaieni mkutano. Wakagawa mikutano, wakashangaa wanagawa vile visamaki, wanagawa vile vimkate, haishi. Kila mtu akapata mkate, akapata samaki. Na si hivyo tu, hawakula ili mradi kula. Biblia inasema wakala wakanini? Wakashiba. Na waliposhiba wakasaga, wakabakisha, wakaokota vikapu vingapi? 12 vya nini? Vya masaza ya mikate na samaki. Ndio maana Mungu tangu mwanzo alisema, mawazo yenu sio mawazo yangu, njia zenu sio njia zangu, kwa sababu njia zangu ni za juu mno, wala haziwezi kuchunguzika, na mawazo yangu ni mema wakati wote. Jamani, Bwana asifiwe. Yesu anakuwazia mema. Unajua anayejiwazia mabaya ni wewe mwenyewe, lakini Yesu anakuwazia tu mema. Yaani unapoona mabaya yanatokea kwenye maisha yako ni wewe mwenyewe, lakini Bwana anakuwazia mema kila itwapo leo. Ukigeuza nia na mtazamo wako kwa Bwana, anakutokea. Anakutokea. Wakala wote wakashiba. Kwa hiyo kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida kwenye kumshukuru Mungu. Amen. Hata kama kuna mambo uliomba kwa muda mrefu hayatokei, usiendelee kuomba. Wewe fanya maombi ya kushukuru. Mwambie tu Mungu asante.
Sababu katika kushukuru iko nguvu. Iko nguvu. Ingine nikasema hata kama ulikuwa ni mgonjwa, umeombewa haujapona, umekula dawa haujapona, lakini mtu mwenye imani akiamka asubuhi anasema, Baba, ninakushukuru kwa uponyaji wako. Kitendo cha kuamka tu asubuhi una uhai kinatosha kumshukuru Mungu kwamba ametenda kwako. Na katika hali ile ya kushukuru, Mungu anaachilia neema. Kama uliomba uponywe, haujapona, lakini leo umeamka tunaambia Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya neema ya uponyaji. Asante kwa kuiponya afya yangu, hata kama unaumwa kiasi gani. Nilisema tena siku nyingine, unajua kazi ya mapepo ni kubeba taarifa unazotamka. Maana kwenye ukiri wa mtu yuko kwenye ukombozi wake. Ukombozi wa mtu upo kwenye kuamini, unajua. Ukombozi wa mtu upo kwenye kukiri nini unachokisema, maana kile unachokisema ndicho kinatokea. Ukijikataa unakataliwa, ukijikubali unakubaliwa. Sasa ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura 8 mstari wa 20 utaona nguvu iliyopo kwenye shukurani inayoambatana na sadaka. Wakati Nuhu alipomtolea Mungu sadaka ya shukurani katika sura ya 8, Mungu, Biblia inasema harufu nzuri mbele za Bwana ikamfanya Mungu aghairi mabaya aliyokuwa amekusudia kuyatenda kwa mwanadamu. Akasema sifanyi tena nilichokuwa nimekikusudia, kwa sababu ya ile nguvu ya sadaka ya shukurani ambayo Nuhu amemtolea Bwana katika madhabahu ile aliyoitengeneza. Na katika kushukuru kuna nguvu ya kufufua mambo yaliyokufa katika kushukuru. Katika Yohana sura ya 11, kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 41 na ule wa 42. 11 41 hadi 42.
Inasema Yohana 11:41.
Kwa mahudhurio makubwa ya maombi ya masaa 72. Hilo ni moja wapo ya jambo ambalo tunapaswa kumshukuru Mungu kwa mahudhurio yale makubwa yaliyokuwepo hapa kwa siku tatu usiku na mchana. Hiyo neema sio ya kawaida, ya kibali na nguvu ambazo Mungu amewajalia watu wake kuwepo hapa. Kwa nini tumshukuru Mungu? Kwa sababu hiyo neema sio ya kawaida, watu kuacha vitanda na kuacha majukumu mengine yote ya siku nzima. Nilikuwa najaribu kufikiri sana kwamba hivi Mungu, maombi haya yapite bure. Kwa hivyo lazima tumshukuru Mungu. Kwa hiyo neema tu kwanza ya kuhudhuria maombi. Tumshukuru tu Mungu. Katika kushukuru kwetu kuna jambo Bwana atafanya kwenye maisha. Jina la Bwana Yesu ibarikiwe sana. Lakini hatutaweza kuorodhesha yale yote tuliyoyaomba, lakini tunamshukuru Mungu kwa yote. Wale waliokuwepo wanayakumbuka hayo, watayasema mbele za Bwana. Tunakushukuru kwa hili, tunakushukuru kwa hili. Kwamba Mungu tunaamini umefanya, tunaamini umefanya, tunaamini umefanya, tunaamini umefanya. Litokee kanisa lako tena kwa upya.
Ili Mungu anapotutokea tutoke kwenye mfumo wa mazoea na ukawaida wa maisha, turuhusu mlipuko wa nguvu za Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu.
Kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Muumba. Mbinguni kuna wenye uhai
Wote Mungu wetu ni mwaminifu. Tunakushukuru asubuhi ya leo kwa ajili ya kibali na neema ambayo Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya siku tatu za maombi ambayo watoto wako wa kike na wa kiume. Tunakushukuru kwa sababu Bwana umekuwa mwaminifu mno, mtakatifu. Pokea sifa na heshima ya mahudhurio. Tunakushukuru kwa sababu ya neema ambayo Bwana umewapa watoto wako kujitoa, lakini asante kwa sababu ya mkufu ambazo umeivika miili yao kwa siku tatu. Bwana, wameketi mahali hapa, wameutafuta uso wako Jehova. Oh, raba ya katarimu, wameleta mambo mbalimbali, mambo kadha wa kadha kwa ajili ya uamsho wa kanisa lako. Bwana wa majeshi, tunakusihi asubuhi ya leo tukishukuru, tukisema asante.